Ilikuwa ni movement poa sana. Mimi naona siku hizi ati usijui ukitaka kuwa msanii basi paka uwe washtua shtua. Si lazima.
Sasa oh, we mwenyewe matatu kila sehemu, alafu nywele hizo.
Kabisa. Sasa pia inatokana na background pia ya mtu. So tukiwa wasanii hapa 10, wasanii 10 tuko na background tofauti tofauti. Ama vipi? Napendaga kupigia debe sana wasanii ambao wamesoma. Msanii ambao amesoma na msanii ambao hajasoma, mentality zao ni vitu viwili tofauti. Unaona?
Fafanua.
Hapa Kenya tuko na wasanii ambao hawajasoma na wasanii ambao wamesoma. For example, nikisema kama Nameless. Nameless ni msanii ambao hapigi hip hop. Na mheshimu tu kama msanii mwenzangu. Yule bwana kando na usanii huwa ni architecture. Ama vipi eh? Ni mchoraji, mjengi, contractor wa kujenga manyumba. Kando na ule usanii, ushaona? So nahisi kwamba usanii ni professional yake na pia bado yengine ni professional yake, na kwamba akizishikanisha zaidi kwamba anazidi kujijua yeye na anazidi kujijenga yeye, na ni kitu ambacho pia kinadhibitisha kwamba kwa familia yake ama generation yake, msanii kama yule kwamba hawezi mwambia mtoto wake aendelee tu na usanii aache kitabu. Sio, atamwambia mtoto wake vipi? Baba, changanya usanii alafu pia kula kitabu. Ushaona? Msanii kama mimi ambao nina upungufu wa elimu ama vipi? Acha nje mimi mwenyewe kwangu binafsi ama vipi? Manake mimi ni kijana ambao kwamba yani elimu iliishia tu form 1. Ama vipi eh? Nitakuwa sijui sana upande wa elimu. Ama vipi? Nitamwambia tu dogo jaribu kufoka sana na usanii, jaribu kufoka sana na usanii, unaona? Ila nimemnyima kutaka kujua upande wa pili uko vipi na upande wa pili anaweza shikanisha vipi na usanii. Ila sasa hii nashukuru sana kuona wasanii wameanza kujifundisha kuwa wanabiashara. Juu zamani kwa tu ni msanii, microphone, stage, studio. Mambo akija akiumana, huyu dogo hajui mambo mengine hapa nje. Hawa raia wengine huwa wanaishi vipi? Hawa raia wengine huwa wana survive vipi? Hawa raia wengine huwa wanajengaji vipi familia zao? Manake alikuwa amefikiria kila kitu ni usanii peke yake. Ila sasa nashukuru unapata sehemu msanii anaekeza, ako na duka lake, unapata sehemu msanii mara ako na viuba vyake, unapata sehemu msanii ako na duka. Ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu sana. Ukiwa msanii unafanya biashara zako zingine ambazo si za usanii, ni rahisi kuambatana na usanii, na successful yako ya usanii ikizidi kuwa kubwa, sasa zile biashara kule zitafunguka. Ama vipi eh? For example, Diamond ana biashara zake zingine kibao. Watu ambao wengine hawana usanii tu wanapenda kwenda kununua product zake pale kwa sababu jina lake la usanii ni kubwa. So huyu msanii ambaye anajifundisha biashara hapa leo hii, kesho jina lake liwe kubwa, zile biashara ambazo anazifungua zitauza zaidi, kama vile vile mziki unavyouza, ambao pia elimu inasaidia sana katika usanii. So mimi ombi langu pia hawa ambao nawaona new generation, yeye amaliza skuli form 4, amwambia mamake ataka kuwa msanii, akiambiwa endelee na college, yuakausha juu ashaanza kula vibomu, kichwa kinkuwa kigumu. Ni makosa makubwa sana ambao wanayafanya. Mimi pia nilikuwa hapo hapo ambao natamani pengine ningekuwa na elimu moja mbili tatu, ningekuwa msanii alafu na digrii zangu zingine pia. Ningekuwa kwamba mtu mwepesi zaidi kwamba na elimu yangu ingeweza kunijulisha vitu vingi sana. Sema isipokuwa nashukuru pia usanii ambao nimeufanya na huo form moja yangu ambayo nimefika, nimeweza kusafiri nchi nyingi za kimataifa ambao kwetu ilikuwa ni ngumu sana kufikisha elimu hiyo na uweze kusafiri. Elimu yako iko chini, wewe nani atakuandika kazi? Shona. Sisi tukisafiri, nakumbuka huko tunaendaga Ujerumani, niliulizwa na huu upuzi. Yeah, na nakumbuka hiyo ndio time nilikujaga na mistari ambayo ilikuwa inasema huu upuzi ndio kazi. Manake niliambiwa wasafiri na huu upuzi. Huyo jamaa baada ya kuja kuniambia hivyo alikuwa mjomba wangu, nikakuta kwa hivyo huyu jamaa siku zote nimeona nafanyaga upuzi. Ile time nikiandika mistari yangu ilikuwa katika ngoma fulani inaitwa Street Hustler. Nikasema kwamba huu upuzi ndio kazi. Manake hiyo time niliona kwamba watu wanaochukulia ni upuzi. But time nilianza kusafiri kwenda nchi za international na huo mziki, wakaanza kuona kumbe ina make sense. Ndio nikamwambia bana, huu upuzi ndio kazi. Kwa hivyo bana, kama wasanii the new generation wakiweza kuongeza elimu na usanii, watakuwa wasanii bora zaidi. Watakuwa wasanii ambao wanaweza kujifanyia vitu viwili mara tatu kwa wakati mmoja. Watakuwa multi talented, ni mtu ambao kwamba anaweza kuwa 3 in 1. Hata kuwa tu ile ile mmoja hivi. Sisi paka wasanii wetu wa zamani ndiko paka lazima uwe na jamaa pale wa social media, manake pia uko uwezani fresh. Maana una upungufu paka wa elimu wa vitu kama hivyo, unaona. Wasanii wanaweza kumiliki vitu kama hivyo kwa sababu wako na elimu. Na wanasema kwamba elimu ni ufunguo wa maisha.
Yeah, inawezekana kuwa ulimu hufungua maisha, manake ulimu inatoa ujinga kwa akili. Na ndio maana mtu yote ambao kwamba amesoma na mtu ambaye hajasoma wakija kuweka makaratasi zao wanataka kazi, aliyosoma atazingatiwa sana na atapewa mshahara wa hali ya juu. So ina kwamba elimu ina nguvu sana. Na pia elimu tukiweka katika usanii, tutakuwa na wasanii ambao ni maproducer, tutakuwa na wasanii ambao kwamba wanaweza kufanya vitu ambao wasanii wa zamani ambao kwa hawawezi kufanya. Sisi kwa tunamanejiwa tu. Huyu jamaa ndo atafanya vitu mbili. Maana nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa najua tu ile room ya studio kurekodi. Ndoke pale pande stage pale nipige kelele, mimi niingie zangu kitanda. Ndio maana unapata wasanii wa zamani ile recording label ilikuwa kwa kimwaga. Ule jamaa alikuwa kwa hajui A wala B, alikuwa kwa anaishia kubakia kitaa. Kwa sababu siku zote umekuwa ukishikiliwa mkono kama mtoto mdogo wakati wewe ni mtu mzima. Mzazi amekuachilia, unashindwa. Na hizo vitu vimekuwa vikifanyika ulimwengu mzima.
Sharamam, napata information nyingi sana kutoka kwako. Kuna mtu ni vizuri, kuna mtu ambaye anakuona sasa hivi labda anasema ah, simjui, sijamfahamu, ila kweli huyu ni kigogo.
Ninapenda kuongea.
Unasikia umesafiri sana. Kuna watu ambao yani anaingia kwenye mziki leo, kesho anataka hiti, lakini wewe upo tu unaendelea kufanya kazi yako na umefanya vitu vingi kule nyuma, sio?
Na imechukua muda mrefu. Imechukua muda mrefu, haikuwa kitu cha jana ama cha leo. Ni kitu ambacho kimechukua muda mrefu. Sasa nina umri wa miaka 42.
Unajua kuna watu wengi watahusisha hip hop na watu ambao muziki ambao wanaona kutoka nje ya Afrika, sio na sio Afrika. Wewe unaweza ukasema hip hop kweli ni muziki wa kutoka nje au utasemaje?
Na ni kweli kwamba watu wengi wana believe kwamba hip hop ni muziki wa kutoka nje, kwa sababu wengi wameona kwa mtandao, wameona vitu vya kutoka nje, hawakujua vitu pia vya kutoka hapa kwetu. Juzi tume celebrate 50 years of hip hop, yeah? Nakumbuka tukaulizwa hii 50 years of hip hop Sharama mna celebrate because pia America wana celebrate hii kitu na pia nchi zingine wana celebrate, but most of the hizi nchi ambao wana celebrate hii kitu ni nchi ya watu weupe, ambao watu weusi ndio wana represent hip hop at 50. Nyinyi kama hapa wa Kenya inawahusu vipi? Hii culture ni yenyu, unaona? Nikamwambia kwamba pia sisi ni wanaharakati wa hip hop, unaona? Si kwamba hip hop imetoka Amerika peke yake. Wao wanaiona hivyo hip hop imetoka Amerika. Unaona, juu wao wameona Amerika kwa sasa. Na kulingana na Amerika vile ni super power, kitu kimoja kinafanyika kinaonekana ulimwengu mzima. Vitu vyetu hatujatoka super power country, ndio maana kitu kinafanyika akionekani ulimwengu mzima mpaka ufanye research. Sisi tumekuwa kama mimi ni mzaliwa wa Mombasa, nimekuwa kule na Mijikenda. Mijikenda ni Wagiriama, Waduruma, ushaona? Hawa wamekuwa na mziki ambao unaitwa Gonda. Gonda umekuwa miaka 100. Gonda walikuwa kwa jamaa wanakuja pale wanapiga zile mapakasho mwanzo tena vipande vya wanaume ambao wamekatakata. Wanapiga yale mangoma, alafu wale ambao walikuwa wanaimba, walikuwa waimba, walikuwa wanafoka. Ambao ile kufoka si ndio rap bwana. Ila walikuwa wanafoka kwa Kigiriama, ushaona, kwa lugha ambayo za Kimijikenda. But mimi nikiangalia ile nitakwambia hii ni hip hop, maana yake huyu jamaa anatema. Huyu jamaa mwingine anapiga instrument, unaona. So ni vitu ambavyo sisi tulikuwaga navyo na culture nyingi za Kiafrika walikuwa wanapigaga mangoma wakifoka. Na ndio maana hata even wakati wa slaves walivyoanza slavery, si jamaa walikuwa wakibebwaga wanatua kwenye mameli hivyo wakienda. Sasa walikuwa wanatolewa nje wakipigwa na jua, walikuwa wana communicate kwa kufoka, ambao ilikuwa ni mistari. Ule jamaa ambao amekaa pale unapata jamaa anarusha mistari hapo. Eh bwana, inakuwaje mwanangu, namcheki huyo mlama amesimama hapo. Mimi naona huyo ndo nafaa tumfanyie ili tuweze kujitatia ama jamaa jamaa jamaa. So walikuwa wanaleta ile na kutokea na hivyo vitu vya kufoka. Sema Amerika walikuja na modern style, studio style, recording style, music video style, ndio maana ikakuwa popular. Ila ipo pia sisi ni culture yetu ilianzia back in the days. Sema watu wengi hawajui. Sema Amerika wakaja na fashion. Siko tunaifanyaga bado pia na African fashion. Mwanzo siko tunaifanyaga wanaume wakiwa wamekatakata vipandikizi vya watu. Wacha hawa wamefanya sio wakiwa hai. So imekuwa pia ni culture yetu, tumekuwa tukiwakilisha. Sema watu wengi hawajui ama wengine hawapendi kujua.
Ah.